Wananchi, usitake uone kana kwamba mpaka unazulika ndio unapiga kelele. Tunawafahamu wale vijana wetu wanaosumbua. Lengo jukumu lenu nyinyi ni kutoa taarifa. Afande OCS, hapa mtaani kwetu kuna kijana anaitwa Ndere. Sijamaanisha wewe. Tunaelewana vizuri eh? Huyu kijana mienendo yake ya kuishi sio mizuri. Hafanyi kazi, asubuhi anafanya starehe. Sasa tuna wasiwasi hata hizi starehe anazozifanya kwa sababu hafanyi kazi. Huyu ndio anayetuzuru usiku kwa maana kutuibia. Unapotoa taarifa, maana yake sisi tuna namna ya kuweza kumsogeza. Tutamhoji, kama kutakuwa kuna mazingira rafiki, tunachukua hatua. Tukichukua hatua, maana yake huo uwizi tunaouona hautajitokeza tena. Natolea mfano, ni tukio la pili ndani ya Kainyala kaka, makanisa yanavunjwa, yanaibwa usiku. Sasa unadhani mpaka mtu ameweza kuwa na knowledge, uelewa wa kujua humu kanisani kuna speaker, kuna hela zinahifadhiwa humu, wewe unadhani wewe mtu anatoka mbali? Sasa watajieni, tuleteni taarifa tuwafanyie kazi. Na mimi ajenda yangu, wewe ni mhalifu utakwenda jela. Sinaga mambo ya kupepesa macho. Ukifika wewe ni mhalifu, jela lazima uende. Kwa sababu hata kule Songwe sasa hivi ni muda wa kuvuna mahindi. Tunaelewana jamani eh? Nguvu kazi inahitajika kule. Na ile nguvu kazi ndio hawa wanaotusumbua. Kwa hiyo la msingi hapa, tupeni taarifa. Nani anasumbua hapa mtaani? Nani anafanya hiki? Kwenye mapuru mote nimezunguka nimewaambia. Ni marufuku puru kuanza kucheza asubuhi. Saa 8 ndio mwanze kucheza puru. Na ninashukuru kuna wengine wamenielewa. Mtu anataka kufungua puru, napigiwa simu. Afande, huyu mtu anataka kufungua puru, anambia lete niongee naye. Ah, sifungui tena. Kwa maana ya kwamba ujumbe unafanya nini? Sasa tukifanya hivyo, kwa sababu wanaovunja usiku vijana wengi ni kwamba wanakuja kwenye mapuru, ana buy time, anavuta muda, anavuta muda, anavuta muda, ikifika saa 6 saa 7 anaenda anavunja. Lakini tukifunga kwa wakati hayo mapuru, tukizuia mapuru kucheza asubuhi, hawa vibaka watakosa sehemu za kukaa. Lengine tulishasisitiza sana na ni sera ya serikali. Tunaelewana jamani? Tulishasisitiza na ni sera ya serikali. Swala la ulinzi shirikishi ni jukumu letu sisi wote. Kwa sababu hata ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema jukumu la ulinzi na usalama ni la Watanzania wote. Na aliyekasimiwa hicho kipengele kusimamia ni polisi. Kwa hiyo polisi kama polisi hawezi kutawanyika kila kitongoji, kila mtaa, kila kichochoro. Maana yake tushirikiane, viongozi wa serikali za vijiji, watendaji, wenye viti wa vitongoji, mna jukumu la